Hii ni interview, siwezi kufanyiwa interview na audience. Tazama. Iko hivi. Kazi yako ni moja, utawasaidia watu kufuata hiki kimpira, sawa? Kazi yako ni kusema kimpira kiko wapi? Sawa.
Eh.
Mpira uko wapi?
Kwenye mkono.
Kwenye mkono.
Eh.
Kwa hiyo usipokuwa kwenye mkono utakuwa wapi? Nakupa nafasi ya pili bosi. Mpira uko wapi?
Kwenye kikombe.
Kwa hiyo kama haupo kwenye kombe inamaanisha uko wapi?
Ah! Mi haya mambo ndo sipendagi haya.
Mara ya pili huko hapa kwa niaba ya watu wote hapa, uongozi wa Cheka Tu na Wasafi, niko kwenye interview yangu ya kazi. Mniombee. Mpira unahisi uko wapi?
Kwenye mkono.
Kwenye mkono. Kapata. Kwa inamaanisha hiyo ilikuwa ni demonstration. Sasa tunaenda kwenye kitu halisi. Kitu halisi kiko kama ifuatavyo, sawa?
Okay. Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Ngoja. Achelewe kutolea mpira huku.
Ah,
Unaweza ukashangaa kafanya vitu vyake anaambia inama bosi. Bosi inama kidogo bwana.
usijali.
Mpira uko wapi?
Haki zote zimehifadhiwa. Haya, tutaenda. Tutachukua mpira wetu, tutaweka huku. Tutakuja kufanya hivi, utatokea ndani. Tutakuja tena kuchukua mpira wetu hapa, sawa? Tutafanya hivi. Tukija kuchukua mpira tutaweka huku hivi. Tukija kufanya hivi, utatokea ndani, sawa? Nimeenda haraka haraka sana, inabidi niende taratibu sijui. Eh? Tunaenda taratibu. Hapa ndugu watazamaji, tunaenda katika spidi ambayo watu wengi wanatazama video zangu. Wanasema huwa naenda haraka. Ni wakati wa kwenda taratibu. Maana kwenda taratibu ni kwamba ninachukua mpira tunazungusha mpira uko wapi? Kwa hii spidi vipi? Mpira uko wapi? Kabla hujaongea hapa, naomba uongee kama koi, usiongee kama yule muuza mawigi na viatu kule wa Instagram. Ongea wewe kama mtu. Ongea kama bosi sasa.
Maana yake hapo kwanza ncheke. Mpira upo kwenye hichi kikombe. Sasa nimemuumbua huyu kijana.
Yes, kaliumbua. Njoo.
Hawezi nifanya mjinga mimi. Hawezi nifanya mimi mpumbavu, mimi najielewa.